It takes a lot of courage nyinyi kuja hapa, na especially hata ma MCA ambao wengine nasikia wametoka kwa vyama vingine ambavyo vinatoa vitisho kali kali, lakini waelezee, if you look at how saints died, ukiangalia how most of the saints died, then utajua kwamba ile shida mko nayo ni shida kidogo sana ambayo itawezekana. Saints like Stephen walikuwa wanapigwa mawe, mtu anakufa, wengine wanashikwa, unakatwa kichwa, you are beheaded, wengine wanachoma before kukatwa kichwa, but for a good purpose and a good reason. For that we got salvation. Na if it takes for our MCAs na nyinyi viongozi kutishwa tishwa ndio salvation yetu kama Wakamba ipatikane, well and good. It is a good price to pay. Mimi naelewa na nimesoma Biblia. I want to tell you, you did the right thing to come here. I want to tell you, you are doing the right thing to support the deputy president. Na usome vizuri sana kitabu ya Luke 10 verse 30. Luke 10 verse 30. Vizuri sana utajua who is your neighbor. Kwa sababu watu wengine, oh, mtu anasema, oh, mimi ndio neighbor yako, mimi nyumba yangu iko karibu na nyumba yako. Jesus Christ himself explains in Luke 10:30 who your neighbor is. Ukisoma ile utajua watu wanapiga pang'ang'a, hawa hapana majirani yako. Utapata watu huyu William ni jirani yetu zaidi kuliko hawa watu ambao wanajiita Ukambani. Na nchi yetu mahali sasa imefika, tunaelekea, I want to thank William Samoei Ruto for bringing a different narrative in this country. And it is no wonder such a hard task kwa wale wenzetu kule ku catch up with this narrative that we are no longer interested in discussing tribes because we have realized kuna kwa hizi tribes zetu kuna wengine wanakulia wengine kwa mfuko. Mtu yeye anakuja ni mdosi na wewe anakuambia sisi Wakamba wetu. Wakamba vipi? Kwa sababu yeye ni mdosi sana, aelewi shida zako. Through him we realize there are other things that unite us more, like things that are more common to us. Kuna shida ambazo sisi Wakamba tunasuffer ambazo they are the same problems Wakikuyu wanasuffer, wale wa kiwango fulani ndio zile shida ambao Wajaluo wanasuffer. Now you will see these people who have been talking about tribes coming down to talk about the hustler nation, because there are hustlers who are Kambas, the hustlers who are Kikuyus, the hustlers who are Luos. The whole Kenya is composed of hustlers who share the same issues.